Nimejiona naye kwa sababu ya mipira. Na ndio maana ilikuwa rahisi Ghalib kunitoa Simba kunipeleka Yanga, kwa sababu ananimudu na ananijua mapenzi yangu ya utotoni yalikuwa wapi. Alijua huyu Yanga mwenzangu imekuwaje, alipotoka wapi. Sasa nyewe waandishi muulizeni mwalimu wangu alikuwa Sheikh Uwesu, Haji alikuwa timu gani utotoni, atakwambieni. Yule anajua toka na miaka 3 au 2. Sio mnadanganyana huko mitandaoni. Yule ndo ananijua mie. Mimi nishachapwa sana kwa sababu ya Yanga Afrika kwenda mpira, yule pale Sheikh Uwesu. Kwenda Kaunda pale, yule pale Sheikh Uwesu. Nasoma Mgaya hapa nakimbia na wahi kucheza mpira. Lakini baadaye mambo ya kiriski nikaenda Simba, riski nakataliwa. Nisamehe jamani, lakini si ndio kweli. Unaona kuna matangazo haya makampuni haya. Wengi ni wafanyabiashara au makampuni makubwa au taasisi kubwa. Lakini licha kwamba tunawapa hiyo nafasi ya kuonekana, lakini sicho wanachokuja kuwekeza kwetu. Wanachowekeza kwetu ni udugu, kukaa na watu vizuri kwa ihsani. Ukiwaona wote hao, unaweza ukaona makampuni makubwa ukasema huyu Haji bwana anajuana na watu wote hao, huyu tajiri sana. Wengi hao ni ndugu zangu. Yuko Ghalib Said Mohamed wa GSM, rais wa makampuni ya GSM. Alhamdulillah, hajaacha kupokea simu yangu na nitakachomwambia anafanya. Alhamdulillah. Sasa hivi jina la GSM lishakuwa kubwa, hahitaji tena matangazo mengi. Lakini nikimwambia bwana Ghalib na jambo langu, mashindano ya Qur'ani haya kila mwaka, basi tutakuchangia hiki. Na ndugu yangu Nilesh wa State Oil au State Groups, huu nimezaliwa naye, nimekulia naye nyumba moja, Mtaa Bonde namba 1, nyumba moja na mama yetu yule pale na mama yake BF. BF alikuwa kinchapa, ameshika uso, amemkumbuka hapa, atakuwa ameshangaa. Mtoto mwanae ndio Nilesh. Nimekuwa naye nyumba moja toka watoto hivi mpaka tumekuwa pamoja, baba anamjua, mama anamjua, wazazi wake nawajua. Kwa hiyo leo yuko pale kwa sababu tajiri. Huyu vipi amejuana vipi? Mimi sijajuana naye kwa sababu ya utajiri, nimejuana naye zamani. Hata huyo Ghalib mimi sijamjua kwa sababu kawa GSM. Nimemjua Ghalib anakaa mtaa Chui na Amani, Chui na Amani Kariakoo. Sasa wewe, mimi sijajuana naye kwa sababu ya utajiri wake. Na baraza yangu kubwa Sheikh Uwesu, unajua ya uvulana wangu ni Chui na Amani, na ndio nyumba kwa Ghalib. Leo nikimwambia jambo mimi atakataa vipi? Au Nilesh atakataa vipi? Hawa ni watu wangu, wana haki na mimi. Hatujajuana kwa sababu ya mipira au kwa sababu ya mafedha yao. Wengi wadhani nimejiona naye kwa sababu ya mipira. Na ndio maana ilikuwa rahisi Ghalib kunitoa Simba kunipeleka Yanga, kwa sababu ananimudu na ananijua mapenzi yangu ya utotoni yalikuwa wapi. Alijua huyu Yanga mwenzangu imekuwaje, alipotoka wapi. Sasa nyewe waandishi muulizeni mwalimu wangu alikuwa Sheikh Uwesu, Haji alikuwa timu gani utotoni, atakwambieni. Yule anajua toka na miaka 3 au 2. Sio mnadanganyana huko mitandaoni. Yule ndo ananijua mie. Mimi nishachapwa sana kwa sababu ya Yanga Afrika kwenda mpira, yule pale Sheikh Uwesu. Kwenda Kaunda pale, yule pale Sheikh Uwesu. Nasoma Mgaya hapa nakimbia na wahi kucheza mpira. Lakini baadaye mambo ya kiriski nikaenda Simba, riski nakataliwa. Nisamehe jamani, lakini si ndio kweli.